We ni mtu mzima, unaelewa.
Sasa naelewa lipi? Nimeshakwambia kwamba mzigo haujatoka. Pesa sina. Haya, mimi nijiongeze nini sasa?
Ili tumalizane kibingwa pasipo kelele na mambo yoyote haya. Nipe nyama hii.
He? Hasani ndio umefikia huko leo? Hebu acha hizo, hayo mambo mengine hayaendi haraka kama hivyo. Umenielewa? We nipe muda kwanza niende nyumbani nikajiandae, basi mambo mengine yataendelea.
Sikiliza Joyce, nilishakupa muda kwenye mzigo wangu. Kwenye hili swala halina muda. Ushanielewa? Na wala hakuna kujiandaa. Hapa tulipo tayari tumeshajiandaa.
Hapana, mambo kama hayo hayaendi kama hivyo. Kweli Hasani, sio kihivyo. Hebu niache kwanza nijiandae, alafu tutamalizana.
Sikia, nimeshagairi kwenye swala la mzigo. Hapa tutamalizana kibingwa tu. Tuanze tu mle ndani.
Yaani mwanangu, ni vizuri tulivyoonana mimi na wewe. Mimi nimeamini kwamba wewe ni mshikaji, tena ni mshikaji mavi. Na wallahi lazim kwa ambao uliyofanya, yani sikutegemea kabisa. Wewe sio kufanya vile mshikaji wangu. Wewe mwanangu, wewe sio mshikaji, wewe ni mavi. Yaani tabia kama uliokuwa nayo, mimi kuanzia sasa hivi utakuwa ushikaji unakufa hapa.
Yaani jibu tayari ushalipata. Kama nilivyosema mimi ni mavi, mimi ni mavi kweli. Na nikija tu hapa mimi nanuka mtaa mzima huu. Unaona vizuri? Yaani nikija tu hapa mtaa mzima mimi nanuka. Oya, wanaume watishani nyao. Wanaume fanya kwa vitendo tu. Umeelewa vizuri eh?
Ah, vitendo sio? Mwanangu Dula, sio kwamba unijui mwanangu. Wewe mwenyewe unanijua kitu, yani huu mtaa wote wananijua mimi. Si umeelewa mshikaji wangu eh? Mimi na wewe tumeishi miaka mingi sana, lakini kwa hivyo unavyotaka wewe na mimi nataka vyovyote mwanangu.
Au sio?
Eh, hivyo unavyotaka mimi nataka hivyo hivyo, kwa sababu nisikilize.
Basi poa, haina shida mwanangu.
Wewe sio kumchukua mdogo wangu. Unadhani mimi sijui? Nimepewa data zote kwamba wewe unamchukua mdogo wangu na nimechili, lakini nakufuata kistaarabu. Nakwambia tena. Yaani umeingia choo cha kiki.
Wewe vipi?
Mali hiyo mwanangu.
Umepata wapi lizigo?
Ah. Nimetoa pale mtaa kati pale. Kuna wahuni wamejipendekeza. Nikapita nayo.
Kwa uko sawa?
Sielewi mwanangu, yani wamenifuata sijui. Sielewi mazingira.
Sasa sikia. Chukua lizigo, peleka ndani.
Oh mwanangu, huu mzigo naweka humo ndani. Wewe na blow wako si lenu moja. Ole wenu mzigo wangu aje uchukue. Oh mwanangu, tutazinguana sasa hivi.
Yaani mwanangu Dula ulichokifanya, yaani sasa unatoka nchi ya Marekani unakuja nchi ya Tanzania, alafu huna passport. Mwanangu, unijui vizuri mwanangu. Mimi mtumbadi vibaya nakwambia tena, achana na mdogo wangu. Si umeelewa?
Wanaume atishiwi nyao. Alafu wanaume atisheni kwa maneno kama yani kama tunaimba taarabu vile. Umeelewa vizuri eh? Mimi nakwambiaje? Mimi unavyotaka nataka. Unasema unavyotaka mimi nataka. Ukipita huku mimi napita huku. Vote unavyotaka mimi nataka. Na kuanzia leo hii mimi naenda nanunua bato. Ndio nakwambia mimi naenda nanunua nini? Nanunua. Tutaponana mwanangu. Oya, tunachinjana.
Nadhani unijui vizuri. Lakini nakwambia tena, Nikija nikikuona na mdogo wangu, wallahi ladhimu, na dini yangu ya Kiislamu, nitakachokufanyia mwanangu, hautakuja kunifikiria mwanangu. Wewe si mwanaume, na kama kweli mwanaume, na sasa hivi nitakuona mimi mwamba, wewe utazidi kuwa majani tu.
Umesikia sasa? Mimi huwezi kunitisha hata kidogo wewe. Wewe dini yako ya Kiislamu unafuata Kiislamu Islamu, mimi kuku nakula kibudu kibudu kibudu. Popote unavyotaka mimi nataka mwamba. Wewe unasemaje kwani?
Nisikilize sasa mwanangu, unavyotaka na mimi nataka. Na sasa hivi sasa vita umeianza mwanangu, tutaonana baya.
Ah, nenda bwana mchumba tu wewe, rangi nyeupe kama hiyo. Wewe vipi?
Oh, mzigo gani unaongelea?
Mwanangu tutazinguana. Mzigo nilipoweka haupo.
Oe, kwani wewe mzigo ile kapi? Kwani sababu bro wangu ndo kaondoka nao mzigo wangu?
Sasa kwa nini atoke ndani hapo mzigo nisukuta haupo?
Wewe tumekaa hapa kapita hana kitu tena akashika, wewe vipi?
Oh mwanangu, tunajuana sana, si ndio? Nilikupa mzigo wangu uhifadhi na ukasema kwamba utauweka. Tutazinguana.
Wewe sikia, si umetoka huko kwenye mishi zako ukaleta mzigo hapa?
Ndio maana yake.
Sasa sikia, mimi mzigo nakuletea. Sawa eh? Aya, changanya miguu. Oya, chekecha miguu yako, sepa basi ndio kuleta mzigo wako.
Oh mwanangu, tutazinguana.
Usiondoke bana, muondoka bana.
Pia naondoka ila mzigo wangu nautaka.
Hey, baba mtu. Haya, baba mtu mvipi? Naona wanipita kama uliyekuwa hunijui. Tushaanza kupita na siku hizi mie na wewe.
Yaani huko ninakotoka kuna mtu kanichanganya kwenye akili yangu. Hawezi kufanya alichokifanya. Yaani Dula mshikaji wangu mimi ambaye ninamwamini, muda wote tunakaa maskani, anamchukua mdogo wangu. Ah.
Hebu subiri kwanza. Halafu hiyo pressure yo ishushe. Huyo Dula anchukua ndugu yo ampeleka wapi?
Kama utamini hivi sasa hivi nimetoka nyumbani nikapewa habari zote na uzuri sasa. Na kwenda kwenye safari zangu nakutana naye njiani, nikampa hii habari. Kwa hiyo sasa yeye anahitaji vita na mimi. Na kama anahitaji vita basi mimi nipo tayari kwa vyovyote vile. Kwa sababu yeye hanijui kiundani mimi ni nani. Na nishamuona kumbe anahitaji vita kwangu na nishampa onyo zito. Nikija nikimuona tena na mdogo wangu, wallahi lazimu nitakachokuja kumfanyia hatakuja kunisahau katika maisha yake yote. Ah.
Hebu subiri. Subiri kwanza. Wajua siku zote wakaa na mie. Na mie mwanamke mmoja niliyekuwa najiamini, halafu nina akili nyingi. Ushanifahamu eh? Sasa wataka tufanye nini?
Dula amenikosea sana. Yeye hajui tulivyoishi mimi na yeye. Tumeishi kama ndugu, tunaishi pamoja, tunaenjoy sehemu moja. Hawezi kumchukulia mdogo wangu. Ah.
Hapa waishi na jembe. Tena hilo jembe halina mpini mmoja. Lina mipini hii miwili. Mimi nina wazo.
Wazo gani hilo?
Kwa demu huja kuniuza uongo?
Mimi sijakuuza. Baba mtu. Mzigo huu hapo. Lakini hakikisha mwantia adabu kidogo, mwamwache enda zake kwao.
Sawa.
Oya. Wedemu ama zako ama zangu nsikushike. Kikushika nitakuharibu. Wedemu jao kweli wewe.
Okay. Yaani katika siku ambayo ulifanya kitu kizuri ni wahi nyumbani.
Usichelewe.
Sawa.
Shemegi.
Nitakuzingua. Tazinguana sasa hivi, siwaogopi.
Kakako kama anajifanya yeye ni msela, mimi msela zaidi yake. Na leo nataka nimuoneshe mwamba. Kakako sio anajifanya mwamba, mimi mwamba zaidi yake.
Oya.